Yo, what's good my people? Bwana, mimi ni moja kati ya watu ambao tunaendelea kupashana habari nzito sana kuhusiana na vitu kaa hizi ambazo zinakuwa zina trend katika mitandao ya kijamii kwa namna moja nyingine, haswa zikiwa zinahusu macelebrity wakubwa sana kutoka kwenye industry ya Bongo Flava, lakini pia na kwenye kiwanda kizima cha music kwa namna moja nyingine. So kuna hii issue ambayo direct ikimhusu moja kati ya watu ambao wamekuwa ni masterpiece naweza nikasema au master key, wakifungua milango mikubwa zaidi katika industry ya music, na direct huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz. Of course jina lake tu likitajwa kutoka hapa 255, basi watu wengi wanakuwa wanajua ni vitu gani ambavyo ameweza kuvifanya kwenye industry, kwa sababu right now ana takriban kama miaka 20 hivi kwenye game akiwa anaendelea kuelevate na kuendelea kufanya vizuri sana since anapoanza mziki, lakini mpaka sasa hivi ambako anazidi kuhakikisha anazidi kuopen the doors kuanzia market ya nyumbani, lakini pia na market ambayo ni ya international kwa namna moja nyingine, kwa sababu amekuwa akitoa hit by hit, lakini pia ameendelea kufanya vizuri katika engo tofauti tofauti kama za kibiashara, lakini pia na katika engo ya music kama ndo sehemu yake ya kwanza kabisa kuweza kuwa ni source of income kwa namna moja nyingine. So kuna issue nyingi ambazo zimekuwa zikimwataka kutokana na ile popularity kubwa ya watu ambao yuko nayo. So watu wengi wamekuwa wakitafuta trending za kuweza kupita nazo na kujikuta kwamba at the end of the day wanakuwa wana trend kutokana na mgongo mzito ambao wanakuwa wameupitia kutoka kwa Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz bwana yupo na mpenzi wake right now ambaye anaitwa Zuchu, na of course wamekuwa kiball sana so many times na kuzidi kuenjoy good times, lakini pia na bad times wakiwa pamoja. So kuna hii issue ambayo ikiwa inamhusu Diamond Platnumz ambaye imeweza kumfanya pia aweze kujifeel vibaya sana, kwa sababu aliyebia attacked bwana ni mtoto wake ambaye huyo anaitwa Tiffah, ambaye of course ameweza kumpata huyu mtoto na mpenzi wake wa zamani ambaye anaitwa Zari the Boss Lady, ambaye of course aliweza kumpatia watoto wawili ambaye ni Tiffah na Nillan. Na hii issue imeweza kuwahusu bwana Zuchu na Tiffah. Kumbuka kwamba Tiffah ni mtoto wa Zari the Boss Lady, na Zari the Boss Lady bwana wamekuwa wakiwa wanashindana sana na Zuchu kwenye vitu vingi sana. So amekuwa sometimes wakiweza kukaa pamoja, basi wanaonekana kabisa kuna tofauti fulani ambazo zipo, na watoto wao wamekuwa wakiexperience kuweza kuona kwamba kweli bwana hapa kuna namna fulani hivi inakuwa haiko sawa. So kwa siku ya leo bwana, kuna jambo ambalo limelize kuanzia kipande cha South Africa kule ambako familia ya Diamond Platnumz kwa upande wa Zari the Boss Lady imekuwa ikistay huko, nikizungumzia watoto wake ambaye Tiffah na Nillan, lakini pia na yeye Zari the Boss Lady wamekuwa wakistay huko kwa Madiba kwa namna moja nyingine. So kuna video ambayo ina trend sana katika upande wa Snapchat katika akaunti ya Zari the Boss Lady. Kumbuka kwamba Zari the Boss Lady amekuwa akiexpress maisha yake kwa asilimia kubwa sana katika upande wa Snapchat ambako huko amekuwa akiexpress a day, naweza nikasema kuanzia anapoamka, lakini pia mpaka anapoenda kulala. So amekuwa akiposti kila kitu ambacho anakuwa anakifanya katika mitandao ya kijamii especially katika upande kule wa Snapchat. So kuna video ambayo ikimuonesha Tiffah bwana akiweza kufanya jambo hili ambalo of course limeweza kustaajabisha watu wengi sana, lakini pia limeweza kumfanya Zuchu bwana aweze kukasirika kwa asilimia kubwa sana na kujikuta anamtreat Zuchu katika namna ambayo imekuwa ni mbaya sana, na of course kumfanya pia hata Diamond Platnumz kuweza kukasirishwa na hichi kitu, na direct ni kutokana na ile video ambayo Tiffah aliweza kujirecord akiweza kuwa compare Zuchu na mama yake ambaye anaitwa Zari the Boss Lady katika eneo la urembo, na kuanza kumsema Zuchu bwana kwamba hapendezi kama mama yake ambavyo anapendeza, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo amekuwa akimponda kuhusiana na namna ambavyo amekuwa akijifanyia makeups kwamba zimekuwa hazikai kutokana na pia age yake imeweza kwenda, so hata ngozi pia anakuwa so skinny na inakuwa high glow kama vile ambavyo alivyokuwa mama yake. Kumbuka mama yake wa Tiffah ameweza kuzaliwa katika namna ya utajiri, so many times amekuwa akiwa na soft color na lakini pia skin yake imekuwa soft so many times, lakini kwa Zuchu imekuwa ndivyo sivyo, kwa sababu katokea kwenye hardship kidogo life na vitu kaa hizo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii ni moja kati ya issue ambayo of course imeweza kuzua mgogoro mkubwa sana, kwa sababu Zuchu pia hajaweza kupendezwa na maneno ambayo mtoto wake wa Zari the Boss Lady aliweza kuyazungumza. Na Zuchu kitu ambacho amepanic zaidi basi ni kuweza kuona kwamba huenda Zari the Boss Lady yuko nyuma ya hii kitu, kwa sababu yeye ndiye ambaye ameenda kuiposti katika page Ya kwake binafsi ya Snapchat. So inaonekana kwamba yupo nyuma ya hii issue akiwa na amededicate ule ujumbe naweza nikasema indirectly kwamba baada ya kuongea yeye basi akamtumia mtoto wake kuweza kupresent ule ujumbe kwa namna moja nyingine ili uweze kumfikia Zuchu ya kwamba ameweza kupitwa viwango kwa namna moja nyingine kwenye masuala ya urembo na Zari the Boss Lady, lakini pia hata mafanikio pia tukimeasure tunaona Zari the Boss Lady yuko above sana kwa upande wa Zuchu. So hivyo ni vitu vyote ambavyo direct ni vya ukweli na vimekuwa vikimhit sana Zuchu, na direct wanasema ukweli huwa unauma bwana, na ndio kitu ambacho kimeweza kuhappen na kumfanya pia Zuchu kuweza kumind sana na kuweza kukasirishwa na situation hii ambayo imeweza kutokea na kumfanya pia kuweza kuona kwamba sometimes bwana amekuwa akitritiwa vibaya kutokana na kwamba Diamond Platnumz naye amekuwa haoneshi ile protection kubwa sana ya kuweza kumlinda Zuchu kwenye baadhi ya maeneo, kama vile kumhakikishia kwamba anampatia mtoto ili aweze kupata confidence zaidi ya kuweza kujibizana na baadhi ya mahaters wake, lakini pia kuhakikisha kwamba yeye mwenyewe anafikia ile goal ambayo alikuwa anaitaka kuweza kuwa mke wa Diamond Platnumz, angalau aweze kupata ile confidence ya kuweza kuongea, kwa sababu Zari the Boss Lady ana confidence kubwa kwa sababu tayari yuko na watoto wawili na Diamond Platnumz ambaye ni Tiffah na Nillan. So hii ni kitu ambayo of course imekuwa ikimpa confidence sana kuweza kujibizana chochote na Zuchu, na anavyofanya chochote anachotaka huwa anakifanya. So hii situation bwana inaenda kuzua mgogoro mkubwa sana baina ya Zuchu, Zari the Boss Lady, lakini pia na Tiffah, kwa sababu direct Zuchu lazima aanze ku rise up jealous kutokana na maneno ambayo ameweza kuyasikia of course, ambayo of course ameweza kumhit direct yeye, lakini pia ameweza kumfanya pia kuweza kufeel so bad so many times. So hivi ni vitu ambavyo direct bwana Zuchu ataonekana kabisa atahitaji kuweza kuvilipiza kwa namna moja nyingine. Katika means ya kulipiza ndipo ambapo ugomvi lazima uweze ku rise up kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau comment, ku like na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So all in all bana, hii issue imekuwa ni moja kati ya gumzo kubwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia kuweza kuonesha kwamba ni kwa namna gani ambavyo mtoto wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady Tiffah amezidi kuwa jeuri au anatengenezewa mazingira ya ujeuri huko baadaye, ambaye of course atakuwa na madhara makubwa sana kwa wazazi wake, lakini pia anakuwa na impact mbaya pia hata kwa wanajamii, kwa sababu anazidi kupewa confidence ile kubwa ya kutokuheshimu watu wazima na kujikuta anazungumza maneno kama haya, ambayo of course yataleta madhara hapo baadaye. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, ni muda wako wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.